Mmoja katika wana falsafa wa zama zetu ambao mimi huwa namfuatilia sana maandiko yake, alipata kusema siku moja katika moja maneno yake ni matamu na ni mazuri sana, na hupenda kuyaishi nayo maneno haya. Alisema akijizungumzia yeye nafsi yake kwamba moja katika tabia nilizokuwa nazo, inapotokea nikakutana na mtu kwa mara ya kwanza, tukafahamiana, tukajuana, humpa 100% katika kila zuri analofaa kupewa nalo mwanadamu. Imani yangu kwake ni 100%. Ithibati kwamba huyu ni mtu sahihi kwangu nampa 100%. Ukweli wake kwangu naupa 100%. Uzuri wa maneno yake kwangu naupa 100%. Kuepukana na yote mabaya ambayo mwanadamu anaweza akayafanya na kumjeruhi ndugu yake, pia nampa 100% kwamba huyu hawezi kunidhuru wala kunifanyia baya lolote. Lakini nikishaingia katika tangamano la maisha mimi pamoja na yeye, humwacha yeye mwenyewe sasa ajichagulie asilimia zinazomtosha katika kila upande anaoona yeye zinamfaa asilimia hizo. Akiona kwamba nafaa kumwamini 100% niliyompa nayo katika ukweli, manake ataendeleza ukweli wake kwangu. Akiona kwamba nimekosea kumwamini yeye ni mtu sahihi kwangu, manake atanifanyia mambo yatakayoonesha nimekosea kumwamini. Na akiona kwamba sistahiki kumpa imani yangu katika mambo yote, atafanya kila mambo ambayo yatayomshusha heshima yake na thamani yake kwa kadri atakavyotaka yeye katika maisha yangu. Maneno haya ukiyatazama ni maneno mafupi ya kawaida sana, lakini maneno ambayo lau kila mmoja akaishi nayo katika moyo wake na akayafanya kuwa ni nguzo miongoni mwa nguzo ndani ya maisha yake, ni mafunzo kamili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani tunapaswa kuishi. Ukijua kwamba huyo amenipa 100% ya kuniamini katika ukweli wa kila ninachomwambia, na wewe pia ukatamani kukutana na mtu wa aina hiyo, manake hautathubutu kumwongopea kwa sababu hautohitajia kushusha hadhi na thamani uliyokuwa nayo. Ukiwa na utaratibu huu, ndivyo ambavyo utaishi maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.